Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima amesema vyombo vinavyosimamia sheria havina budi kuzingatia haki, huku akiwataka wananchi kuendelea kuheshimu amani kwa kusikiliza vyombo hivyo.
Ndivyo tunavyotaka kuiona Tume ya Uchaguzi inajitahidi, lakini inapaswa kufanya zaidi ili watu wawe na imani nayo. Inapotamka watu waseme tume imetamka, tuheshimu, tutii. Na kama mtu haridhiki, basi aende kwenye chombo cha kupatia haki ambacho ni nini? Mahakama baadaye. Kwa hivi mpaka sasa tungesema kama ujumbe wa Tanzania, tuzingatie amani kwa kuziheshimu haki msingi za binadamu, kuzilinda haki msingi za binadamu, na vyombo tulivyoviweka kusimamia sheria vibaki na uadilifu katika kufanya majukumu yao, viwe na uadilifu na tusiwe na upendeleo katika yote tunayofanya. Vyombo hivi, polisi na tume, visiwe na upendeleo, na vikifanya hivyo, Watanzania ni watu wema, watapokea kila kitu kinachoagizwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Alhadi Musa Salim amewataka wanasiasa kote nchini kunadi sera zao pasipo kutumia lugha zenye kuashiria uvunjifu wa amani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa hakika mpaka sasa tunaendelea kuona vyombo vya ulinzi na usalama vinasimamia vizuri kampeni zinazoendelea. Hatujasikia chombo cha labda jeshi la polisi kwamba limemwaga damu ya mtu au limemjeruhi mtu. Hili ni jambo jema sana, na tungevisihi sana vyombo vya ulinzi na usalama visichokozeke, viendelee kuwavumilia Watanzania na wale ambao wasiowaelewa basi waone hawatumii nguvu isiyo ya kawaida, watumie nguvu ya kawaida.
Kiongozi wa makuhani Kanisa Halisi la Mungu Baba Mmoja Halisi amesema amani ndiyo msingi wa maendeleo katika nchi yoyote, hivyo Watanzania hawana budi kuhakikisha wanaitunza amani na kuilinda kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Kwa sababu amani ni muhimu wakati wa uchaguzi, na wananchi wanatakiwa wawe watulivu. Tuendelee kumwomba Mungu Baba ili amani iendelee, kwa sababu bila amani hatuwezi tukawa na maendeleo. Bila amani hatuwezi tukafanya kazi. Bila amani hatuwezi tukatembea kama tunavyotembea namna hii. Bila amani hatuwezi tukaongea kama tunavyoongea namna hii. Kwa amani niseme tu kwamba yani ni shina muhimu na ni kitu muhimu.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameelezea umuhimu wa amani hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Pasipo Mungu hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Pasipo imani hakuna chochote kisichowezekana. Kwanza kikubwa kabisa, amani ni maneno mawili, maneno matatu ambayo ni ya msingi. Kwanza kusikia, kushika na kutenda.
Bila amani hakutokuwa, tutabadilika wanadamu, hatutokuwa wanadamu tena, tutakuwa ni kama wanyama. Sababu maana yake ni kukimbia huku na huku, hatutoweza kufanya chochote. Kwa hiyo amani ndo kila kitu. Kulala, maisha ya kawaida yote yanategemea hilo jambo liwepo.
Kuwa na amani, waathiriwa wa kwanza ni special group ambao sisi wanawake, walemavu na watoto, ambao ndo amani ikivurugika huwa ndo wa kwanza kuathirika. Kwa hiyo yani napenda watu wafate sheria, kanuni na taratibu, na pia kumtanguliza mbele Mungu, ndivyo amani itakuwepo.
Siku ya Amani Duniani ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1981 na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo mwaka 2011 Mkutano Mkuu kwa pamoja ulipitisha siku hii kama siku ya utulivu na kusitisha upiganaji. PNC ya Rugarabamu, Star TV, Dar es Salaam.